Kutoka Dar es Salaam sasa tunaelekea huko mkoani Mbeya. Uongozi wa mkoa wa Mbeya umekubali kutoa viwanja kwa wawekezaji walio tayari kuwekeza mkoani humo.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametoa kauli hiyo wakati wa kuhitimisha mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana kupitia mradi wa Stride. Mwandishi wetu Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya na ripoti yenye maelezo kwa kina.
Akizungumza na wananchi.
Kuelekea uchumi wa viwanda, mikoa mbalimbali nchini imeanza kuandaa fursa za uwekezaji. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amezungumzia serikali yake ilivyojipanga kuelekea uchumi wa viwanda.
Mimi nimejipanga kwa sababu viwanda, unapoongelea uchumi wa viwanda, uongelee viwanda vikubwa tu. Viwanda vinaanza na viwanda vidogo, viwanda vya kati. Kwa hiyo tunaanza pia, ndio maana tunasema kwanza uongezaji wa thamani ya mazao. Hivyo pia ni viwanda, kwa sababu leo kukoboa mchele, mpunga ukapata mchele mzuri grade 1, leo kukamua alizeti inafanywa na viwanda, sio vikubwa, ni vidogo. Leo kubadilisha kwamba kuongezea thamani bidhaa mbalimbali ni viwanda. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Mbeya tulichoanza kampeni yetu ni kuhamasisha uongezaji wa thamani ya mazao yetu, lakini pia urahisi wa kurasimisha biashara za wananchi hawa, kusajili jina la biashara.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel amekuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla ya kuhitimisha mafunzo ya mwaka mmoja kwa vijana zaidi ya 900 kutoka vijiji kadhaa vya wilaya ya Mbeya.
Jambo kubwa sana ambalo nimejifunza ni kwamba TechnoServe wameshughulika na vijana zaidi kutoka kwenye fikra zao, kwa sababu eneo lao kubwa la kwanza ambalo wameshughulika nalo ni kujitambua na kuwa na fikra chanya. Sasa ambacho ningeshajiisha hapo ni kwamba sio tu kwa vijana, lakini kwa wananchi wote wanaotaka maendeleo ni muhimu kutumia mtaji wa fikra chanya kujiletea maendeleo. Kuwa na fedha ni jambo lingine, ni jambo moja, lakini kuwa na fikra chanya ya namna ya kutumia fedha hizo ni jambo la msingi sana.
Mradi wa Stride unatekelezwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la TechnoServe. Umeanza kutekelezwa mwaka 2014, mpaka sasa umewafikia vijana 2193 kati ya vijana 15,000 wanaotarajiwa kufikiwa ifikapo mwaka 2019.
Waheshimiwa wetu, hawa vijana ambao mnawaona hapa wamesoma kwa muda wa miezi 3, wamesoma masomo 23 kuanzia kujitambua hadi kujua kuandika mpango biashara, na baadaye hawajamaliza bado, wana miezi 9 ambao tutakuwa tunawalea, tunawasaidia kutambua fursa na tunawafunza specific businesses na pia tunawaunganisha na waajiri.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Waseche wa TBC.